Kwa nini anatokea tena? Na mwingine akaniuliza, vipi jimbo hili? Mambo haya sio jimbo hili tu. Biblia inasema roho zote ni mali ya Bwana. And if that is the case, then anapochukua roho yake tunampa sifa na utukufu. Sema amen. Kwa hiyo hatuna zaidi ya kusema hilo. Maadamu tupo katika dunia hii, katika miili inayoharibika, mara nyingine roho zikiona mwili ni kama nyumba iliyochakaa, zinapenda kuondoka, zikakae na Baba kule kwenye nafasi ile ambayo Bwana Yesu alikwenda kuandaa. Halo, tuko pamoja? Kwa hiyo sijali wachungaji, we are in the right track. Tengeneza tu maisha yako, kaa vizuri na mke wako. Nilikuwa nawaambia jana pale kwenye msiba, si wewe mtu wa hivi hivi, una mke lakini ni kama huna mke, hana thamani machoni pako. Na nakwambia kweli, hatari ipo kama unaishi hivyo. Na nyinyi wamama, kaeni vizuri na waume zenu, mpate amani, mpate furaha, mpate siku za kumfanyia Mungu kazi. Amen. Pigia Bwana makofi kama unapenda. Hebu tuendelee. Mary Muro ameondoka, na hii ndio siku yake. Hapa hayupo, watoto hayupo hapo. Hapa Kiingereza wanasema remains, mabaki yake, mabaki ya Mary Muro, lakini Mary Muro mwenyewe hayupo. Maana mwanadamu, the gift of a human being is the spirit, not the body or the consciousness. Hapana, mwanadamu ni roho, kwa kuwa Mungu alipoumba mtu kutoka mavumbi ya udongo hayakuwa hai mpaka alipopuliza pumzi, na ndipo mwanadamu akawa kiumbe hai. Sawa jamani, eh? Na roho haifi. Na mtu mwingine akanifurahisha akasema hakuna roho kongwe, hakuna roho yenye umri wa miaka hii na roho yenye umri wa miaka ile. Roho ni roho, sema amen. Na kwa hiyo roho zote, ya mwenye dhambi, ya mwenye haki, roho zote zimetokana na Mungu, kwa kuwa tuliumbwa na Mungu kwa mfano wake, akapuliza na pumzi yake, tukawa nafsi hai. Kwa hiyo tunapoishi, jua kwamba mwili huu ni nyumba tu ya udongo, ambapo ukitoka ni kama kumiminwa, umemiminwa kutoka kwenye udongo huu ukawekwa kwenye chombo kingine kwa ajili ya ufalme wa Bwana. Haleluya, haleluya. Tasema kwa uchache tu. Hata hivyo nimechoka, nilikuwa busy kidogo Dodoma, nikarudi. Kwa hiyo nimechoka. Ningependa kuhubiri bila kuchoka, lakini nimechoka. Sote ananiangalia. Maana mtu akishika mic kuiachia hapendi. Haleluya. Kanisa, haleluya. Waombolezaji, haleluya. Fungua kitabu cha Luka 16. Ninao ujumbe unasema yape mambo muhimu kipaumbele. Mtanzania unayenisikia, uwe kijana uwe mtu mzima, yape mambo muhimu kipaumbele. You have to prioritize mambo kwa habari ya maisha yako. Kwa hiyo, kwa mfano, kama mwanadamu ni roho, priority basi itakuwa roho. Kweli si kweli? Lakini ndivyo ilivyo au sivyo? Contrary is the case. Mwili ni wa udongo, lakini muone mama akiingia saluni from morning to evening, nywele tu zinatengenezwa. Kweli si kweli? Lakini kanisani akiingia, wamefanya press kidogo tu, amechoka, anaanza kuangalia muda. Maliza, mchungaji huyu atapoteza watu. Lakini saluni tena Wamasai, wakina mama mpo tena, Wamasai wamemzunguka, lakini masaa yanakwenda, anafurahi tu, anamwambia unapendeza, unatoka vizuri. Hey, unapendeza, mambo ya kitambo tu. Hello, prioritize matters of your life. Hallelujah. Yape kipaumbele mambo ya kipaumbele. Weka mambo ya kwanza mahali pa kwanza, utapata faida. Otherwise Itikia amen. Mwanadamu, nisikilize wewe unayesikia, lakini sikio la kufa haliponi, ila sikio lisilo la kufa litapona. Piga makofi kwa Bwana. Mwanadamu anazaliwa uchi toka tumboni mwa mamaye, uchi kabisa, na kanalia, lakini akianza kukua anaanza kutafuta vitu, anakuwa mtafutaji, anatafuta elimu, na elimu naye ni uchovu. Miaka na miaka anasoma. Nimemaliza chuo kikuu, nilikuwa na miaka 25. Miaka yote hiyo iliishia shuleni. Anatafuta pesa, ndivyo mwanadamu alivyo, pesa. Na hata nyingine ziko benki, mnajua, wala hazitumiki vizuri, zinakaa benki. Na advise you, pesa zilizoko benki hazizalishi kitu na hazitakusaidia kitu. Alifundisha mama mmoja, nilifurahi sana. So kama unaweza kuzitumia pesa zako, yeye ni benka vizuri zaidi, is better off than kuziweka idle bank. Wenzako wanazitumia wanapata faida, na wewe unabaki tu. Bwana Yesu asifiwe. Unasema nina pesa, the money deteriorates as time passes, zinapungua thamani siku zote, lakini wenzako wanapata faida out of what you are putting, professor, and you know it better than I do. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mwanadamu ndivyo alivyo, anatafuta mambo ya mwili, anatafuta vyakula vya kila aina, anatafuta kujenga nyumba, anatafuta magari. Likitoka ile, kama rafiki yangu anataka Benz. Kuna wakati nilikuwa natoka bandarini nikasema mimi Benz lazima niwe nayo. Nikatafuta nikapata Benz ya kwanza, naipaki Masaki pale, naiangalia naifurahia, na modeli zile nilizipenda kweli. Wanangu, kumbe wajanja usiku wanaondoka nayo wanachomoka kwenda mitaani. Lakini Mungu akawa wa ajabu sana. Nilikuwa nimemsaidia mtu, tendeni mema wanadamu. Narudia, tenda mema, ukae katika nchi upendezwe na mema unayoyatenda. Acha kuishi kiasara sana. Kutenda mema unakwepa, lakini mbingu unataka. Mbingu gani unataka kwenda? Nilimtendea mema tu huyo mtu, akaleta makaratasi Benzi bandarini, akaniambia Benzi yako iko pale, makaratasi haya, akachukua Benzi. Nikaichukua ile Benzi, ilikuwa kubwa zaidi, lakini hamu ya Benzi ilishaisha, hata hamu ya magari imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba ni mzee na magari wote zilikaa. Najua nilitafuta gari ya kwanza, nilistruggle kama ilivyo wanadamu. Kila njia nilitumia miaka ya nyuma, lakini Mungu alifanya ajabu sana. Alifanya ajabu sana. Mke wangu akaenda safari, akarudi akalete bahasha ina dola 4,000. Akaniambia, umehangaika sana mume wangu gari, nenda chukua gari lako huko utulie. Utatulia wewe mwanadamu, hutatulia. Nilipata Benzi ilinisaidia nini? Sikutulia. Na ile nyingine nimeiwacha mahali inauzia, mtu akaniambia kavute Benzi yako pale. Nazungumza kwa habari ya maisha ya mwanadamu aliyekuja uchi duniani, lakini maisha yake yote ni mahangaiko. Anahangaika, hasa wenye dhambi. Unajua zamani wanahangaikia hata sigara. Unajua mimi bahati mbaya nilivuta sigara, sikupenda, ni ile kundi nililotembea nalo lilinishawishi tu. Nilipo kuanzia form 1, form 2, form 3 wakanishawishi, wakanikamata, mwisho nikavuta. Alafu unapovuta unakuta kwamba kumbe kuna sigara ya hii, ya hii, ya hii, mpaka nikafikia Benson and Hedges, yani umefika kuvuta sigara sasa wakati huu. Lakini nachotaka kuzungumza mwanadamu, ulikuja uchi. Kumbuka huko ulikotoka ulikuja uchi, huna kitu.
Kwa jina la Yesu, weka mambo ya kwanza mahali pa kwanza. Uwe kama mimi. Mimi niliokoka nikiwa mwalimu Iliboro pale. Uwe kama mimi. Mwanzoni nilidharau walokole sana, na waona kama watu ajabu ajabu. Mimi nilihubiriwa na wanafunzi tu, nikiwa mwalimu tena discipline master na senior academic master, nahubiriwa na wanafunzi, wakanigusa roho yangu, nikaupata ukweli, nikapiga magoti. Hawakuamini kwamba mwalimu anapiga magoti mbele ya wanafunzi. Nikapiga magoti mbele ya wanafunzi, wakaniongoza sala ya toba. Na siku ile nakumbuka, nikamwambia mama, sirudi, nitaenda na hao watu wanakokwenda, nitakuwepo. Wakiimba nitaimba, wakifanya hili nitafanya hili. Na kweli siku ile nilikimbia nao, nilirudi nyumbani saa 3. Mama ananiambia turudi nyumbani, nikamwambia hapana, naenda na hawa, kuna raha hapa. Kuna raha mama, huioni raha. Nilikuwa mlevi na kunywaga mbege na kunywaga bia, lakini napita barabara, msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, sitarudi, jamani, sitarudi, sitarudi. Nilikuwa na degree wakati huo. Kwa hiyo wewe unasema kuokoka kujinga ujinga, hata ndugu zangu walikuwa ujinga ujinga, wakanipiga piga vita, lakini wote baadaye walikuja miguuni pangu, na mimi ndio heshima yao katika nyumba. Lakini mwanzoni walinipiga piga vita, wakanipiga, tutakuwa na huyu mama umeleta huyu nyumbani, lakini wakasarenda. Haleluya, haleluya. Nikuombe unayenisikia, usiwe kama panya ndani ya nyumba. Ujue kuweka mambo ya kwanza mahali pa kwanza. Mambo ya kwanza ni yapi? Mwanadamu wewe ni roho. Weka mambo ya kiroho yaongoze maisha yako, yaongoze maisha yako, yaongoze your destination. Haleluya, haleluya, utapata faida. Lakini mahangaiko haya na shughuli za dunia hii zimemfanya mwanadamu amemsahau Mungu. Anakuwa na dini, nisikilie nikwambie, ana dini tena kubwa na nzuri. Not knowing hata dini zile kubwa zilitokea wakati walokole walipopoa. Walipopoa ndio dini kubwa hiyo ikaja, lakini sio ya kwanza, lakini wanaitem ni ya kwanza. Na ndio hawa, huyo alikuwa dini hiyo. Ndio sababu wanasema watume watu, maana anajua hata ukifa unaweza ukaomba. Hatuombei mtu akishakufa. Mtu amewekewa kuishi mara moja, na akishakufa mbele yake kuna hukumu. Hapa hakuna purgatory na mdogo wake na purgatory, wote wameingia kuzimu. Sema amen. Unayenielewa punga mkono. Uwe una dini huna dini, maana hakuna dini itakayoingia mbinguni. Hakuna dhehebu la kwanza wala la mwisho. Roho ya mwanadamu iliyonyenyekea ikamkubali Yesu ndiyo itakayoingia. Amen. Kwa hiyo usiwe kama ndege. Ndege ananaswa na kitundu kidogo cha mtoto mdogo au na ulimbo, anahangaika, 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 chu chu chu, huku na huku, anakwenda mahali ananaswa. And that's how human beings are being taken unawares. Nikwambie kweli, hivyo ndivyo mwanadamu anavyofikia mwisho wake. Kufumba na kufumbua, hajaweka mipango, hana kusudi lolote na maisha, ananaswa tu kwenye mtego na anaondoka. Sasa huyu tajiri aliyependa kuvaa, aliyekuwa na magari aina ya Benz na Land Cruiser nzuri na Harrier kama ile ya Gogo alikuwa nayo, ni tajiri. Glory to God. Maana ni tajiri, anatema tu. Najua kuna matajiri, nyinyi hamjui kama kuna matajiri. Wapo matajiri duniani, kuna matajiri hata wengine hawajui how much money they have. Nikwambie kweli, hata wahasibu wao hawajui, na they can take days kujua kwamba ana pesa kiasi gani. Hello, lakini mahangaiko tu. Alikuja uchi, atarudi uchi.
That's how it goes. Alivyokuja ndivyo atakavyo ondoka, bila kitu. Bila kitu. Wakati mwingine ukijiuliza, nina vitu vyangu vingi vingi vingi, pale hiki, pale kile, pale kile, lakini eventuality wote remains, unaondoka uchi. Amen. Au mtu mmoja alikuwa na mama mmoja namna yake sana, kaenda kwa tajiri mmoja akamwambia, hivi tajiri, uliwahi siku moja kufikiri ukifa hii pesa yangu nani ataishika hii? Nikamwambia mama, nikamwangalia mama, mbona mkorofi sasa? Wewe muulize tu, maana tumeambiwa tuwaonye matajiri wa dunia hii. Kweli si kweli? Tunawaonya matajiri wa dunia hii wasizitegemee mali zao, lakini wamtumainie Bwana. Tuko pamoja? Yule tajiri alijiumauma. Mama anamwangalia tu, anajiumauma. Hakuwa na sasa, kweli kweli sijajua pesa zangu zitabakije. Bwana Yesu asifiwe. Akafa mjomba wangu, alikuwa tajiri tajiri kidogo, anakuwa na magari magari na biashara biashara hivi, akaona karibu anaondoka, akawaita naye akasema, jamani, unaona vitu vyangu hivi sitaki vichezewe. Sitaki vichezewe na mtu yoyote. Kama mtu atashindwa kuvimaintain, sitaki vichezewe. Nakwambia alipoondoka hakuisha mwezi, vitu vyote vilichezewa na hakuna kilichosalia hata kimoja. Ikabaki ugomvi kati ya wanandugu. Haleluya. Hivyo ndivyo walivyo watu ambao hawaweki maisha upaumbele mbele. Matajiri Marekani wengi wenye kumjua Mungu, wakijua wanaondoka, wanachukua pesa zao, wanaliita kanisa fulani, wanamuita mchungaji ambaye na pesa kiasi hiki na acha kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sema amen. Lakini wale wahangaikaji na shughuli za dunia hii, wamama mpo, nawapenda wamama, wanachohangaikia kikubwa zaidi ni urembo. Sio kwamba anatania, ni urembo. Mpaka Paulo anawaonya, anawaambia jamani, kujipamba kwenu usiwe katika kusuka nywele, maana mwanamke na nywele ni sawasawa na mtu na moyo wake. Yaani nywele, mwanamke na nywele. Na TAG tunawaruhusu fanyeni mtakalo, lakini kama Paulo anavyosema isiwe priority. Sawa kina mama? Na hatutawakataza. Kisha kuwa na mchungaji mmoja kichaa akafukuza washirika wangu. Anaambia, hizi nywele kama Mungu alitaka wewe Mhindi, si angekuumba Mhindi, wewe ni Mhindi, nywele hizi toka katika kanisa hili. Hapana. Mama wetu tunawapenda wajipambe, lakini that should not be the priority. Wamama nipungieni. Wekeni mambo ya kiroho mbele. Wekeni mambo ya Mungu mbele. Pesa zenu badala ya kusuka nywele 150,000, zisuke nywele tu za 20,000, ile 130,000 toa sadaka. Si Jumapili wa mama wanaenda kutoa sadaka na nywele wamesuka 150,000, Jumapili anakuja na 2,000. Na nikasema nataka kutengeneza libakuli la chuma lirefu namna hii ili mtu asiweze kuweka mpaka pale chini. Yaani akiweka mapeni ukisikia tu kada Sitakataza kama wachungaji wengine, sitakataza mapeni, lakini nitaweka kichombo hivi. Ujaribu kuweka hivi mkono ufiki, ukiweka tu utasikia ta, weka 200. Lakini nywele 150. Na vijana msioe kienyeji kienyeji, alafu hamjui wa mama wajueni. Wanakuja kwenu wakiwa na matarajio mengi, wanapofika anayakosa pale, ndiye anakuwa kama mbogo. Hauna busara ya kumhendo, huna hekima ya kumhendo, hapo ndoa ipo. Nazungumza kama mchungaji na nimeyaona na ninayo. Sema amen. Talaka zipo siku hizi, vijana nakushauri, uje nikushauri, don't rush up kuoa mke. Tena wale wazuri wale, usikimbilie kuoa. Gharama. Vijana, mke ni nini? Gharama. Havai suti moja, wewe kama kiatu kimoja. Mimi siku moja niliambiwa sina nguo, nilimwambia twende mfano, sina nguo. Nikashtuka, Wardrobe mbili. Wardrobe ngapi? Lakini naambiwa, nikaambiwa njoo, njoo. Akaanza pa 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 pa. Siku wapi nguo za kwenda huko? Nasema vijana mpo. Siku wapi nguo za kwenda huko unakotaka niende? Wewe kina mama hata na occasion unataka nguo mpya, wewe ujue tunataka kuoa. Kwenye harusi ya fulani anataka nguo za kwenda kwenye harusi. These are people very formal. Hello. Wamama wako very formal, waingiaji tu. Nichukulie suruali ile pale, kijana imenyosha, nyosha nyosha tu inafaa, naondoka. Lakini sivyo mama. Oh. Vijana wanahangaika, wanahangaika, natafuta huyu, natafuta yule, hajui hata kama ameokoka vizuri. Atakuteremsha mahali pabaya ambapo hukutarajia. Adrian mwanangu, upo bwana? Asante sana. Huyo alikuwa mzee wangu wa kwanza wa kanisa. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuongee kidogo ya masumbufu. Tajiri mmoja akalima mashamba kama na wengine walio na mashamba ya maparachichi ya miti. Profesa hapa. Wana mashamba ya kuku, wana mashamba ya mbuzi, mashamba ya ng'ombe. Mtu huyo anacheka. Wanavyo vitu vya dunia hii, wanavyo vitu vya dunia hii, utajiri wa dunia hii ambao faida yake ni kidogo sana, na hiyo ungeutumia kwa ajili ya Injili, ukaja tukajenga makanisa na hizo pesa, utakuwa umejiwekea akiba yako mahali panapostahili. Lo, huyu tajiri tunasikia habari zake, nimalize. Alikuwa ni kujipamba tu, kula na kunywa, kuvaa, na hivyo tajiri wa dunia hii. Biblia inasema vizuri kweli, alikufa akazikwa. Sema amen. Hatuambiwi kitu kingine, yule tajiri alikufa akazikwa. Maana msiba ulikuwa mkubwa. Mimi naendaga kwenye misiba kule kwetu kule, akifa mtu anayejulikana, mtu anajua, na maskofu wale wakuu wa zamani utawaona pale. Kweli si kweli? Wanakuja wote maskofu, maana amekufa mtu mwenye jina. Halo, halo. Lakini akifa mtu wa namna hii, wanamtuma katekista, wanamtuma mwinjilisti. Mwinjilisti, nenda wewe. Sivyo ilivyokuwa tajiri huyu, alizikwa. Halo, alizikwa na msiba ulikaa siku nyingi, hata wa Queen haukukaa siku nyingi sana. Marekani msiba unakaa mwezi mzima, mtu ana line stage, watu wanatoa heshima zao kwa wakati wao, lakini unalipa, hiyo ni gharama hiyo. Halo, tuko pamoja jamani? Tajiri akazikwa kwa heshima, nguo zilizovaliwa ni za tofauti. Kama mnavyoona tunapendaga kuvaa suti ziko za nyeusi nyingi nyingi, tatu nne, kwa sababu unajua ukiwa mahali pa heshima pa hapa, lazima heshima ya yule aliyefariki ionekane. Kweli si kweli? Wachungaji wangu mpo? Martini upo? Asante sana. Tunavaa kwa ajili ya heshima yake, otherwise mnaona natoka jasho hapa, lakini kwa ajili ya heshima ya mwenzetu na heshima ya mwenzetu. Tunaona mama alivyovaa vizuri. Hebu simameni wakina wamekuja kwa ajili ya heshima ya mwenzao. Amen. Kwa hiyo tajiri yule alizikwa kwa heshima zote na vyakula vyote walikula. Lakini kitu ninachojua hakuondoka na kitu. Aliondoka kama alivyokuwa uchi. Maana aliondoka, wengine wanasema mbona alizikwa na sanduku kubwa? Mbona alizikwa na suti kubwa? Zile hazimzikwi yule tajiri. Yule tajiri ni roho, hakuvaa zile, ule mwili ndio ulivaa ukarudi mavumbini. Maana mwingine anasema mbona alienda na suti na jeneza kubwa na vitu vingine vilikuwa na maua. Hapana, ukifa wewe haupo duniani tena, unaondoka tu. Amen. Kilichobaki ni mwili, na mwili ulitoka kwa udongo na utarudi. Lakini tajiri aliondoka kama alivyozaliwa uchi. Sema amen. Na sasa wakaenda kuzimu. Yule maskini tunaambiwa alipokufa yeye hatuoni kama alizikwa. Tunaambiwa malaika wakachukua roho. Sema amen. Wakachukua roho wakaenda nayo moja kwa moja kifuani wa Ibrahim.
Fika kifuani wa Ibrahim, kule kulikuwa kuzimu, na tunaambiwa katikati palikuwa pametengwa kuzimu kwa patakatifu, kwa patakatifu kule, na kuzimu kwa hao kulikuwa huku. Kulikuwa na gema kubwa, huwezi kuvuka huku. Lakini tajiri akiumia, nasema utakapoingia kuzimu mwenye shingo ngumu utaumia. Narudia tena, utaumia. Unayekataa wokovu unakumbatia dini yako eti ya kwanza, unakumbatia dini hiyo kwa sababu ilikuwa ya wazazi. Hapa sisi tuliokoka hakuna mwenye dini ya wazazi, labda wale waliozaliwa katika dini hii tu. Kila mmoja alikuwa na dini yake, na dini haitakufa, zinaongezeka kila siku. Angalia mtandaoni. Hata na wewe andika katiba, ufungue dini yako mwenyewe. Sema amen. Kuna watu sema nikifa mimi nani atanizika? Wewe utakapokuwa unalilia nani atazika mwili, utakuweko pale. Mama mmoja akaokoka kule kwetu eti. Mchungaji yule akamwambia, we, nasikia umeokoka. Nasikia umeokoka. Hapa hatutakanyaga wala hatutakuzika. Mama yule alitetemeka akaanguka chini. Pa! Eti kisa hatazikwa. Wasipozika si uache mwili hapo unuke. Kwani wewe utakuweko pale, mwili utanukia, watazika tu. Wanakudanganya, watazika tu. Wengine wanasema wanakufukia tu. Wanakufukia tu bila wimbo, bila kusomea maandiko. Mama huyu tunamsomea maandiko huyu sisi? Mama huyu tunamwimbia nyimbo? Tumwimbie. Kama ukifukiwa na ukisomewa wimbo kuna tofauti gani? Kuna tofauti aliyefukiwa na aliyeimbiwa. Ni ujinga tu, watu kukosa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaokufa baharini waliimbiwa nyimbo, walisomewa maandiko, lakini Biblia inasema nao watafufuliwa. Sema amen. Tuko pamoja? Wakawa kule kuzimu, mateso. Sema mahali pa mateso, waliteseka. Tajiri yule, lakini nimempenda kitu kimoja, alikuwa mtu wa mwili sana, alipenda ndugu zake walioko duniani. Akainua maji, jamani, naomba maji kidole hiki tu, kidogo tu, kidogo nimeweka hapa hivi, maana mateso nayo yapata labda tone moja la maji. Angalia wewe uliyekataa kuokoka, tone moja la maji la tosha. Akaambiwa hapa bwana, hiyo biashara haipo. Wewe kuwa na ndugu yangu mmoja mkorofi pia. Sasa jamani, nikifa napo mkimaliza kuzika naomba chupa tatu za bia. Chupa tatu za bia, alafu mwanze kunyunyiza pale, mnyunyize pale. Ndugu wangu mmoja akamwambia, acha ujinga bwana. Mtu mwenye muda wa kumwaga bia juu ya kaburi lako ni nani? Kwanza utasikia bia saa hiyo umeshakwenda shimo la chini. Akamwambia acha ujinga bwana. Geuka maisha yako uokoke. Bwana Yesu asifiwe. Nianze kumaliza. Tajiri yule alikuwa mtu mzuri tu, anapenda ndugu. Wapendeni ndugu, hasa jamaa ya waaminio. Wasaidieni. Wachungaji wangu mpo? Wasaidieni. Mimi napigiwa simu toka nchi hii yote. Watu wanataka msaada. Nakwambia njoo uone. Ngona nimefiwa, sina nauli ya kwenda Bukoba. Sasa mimi nilikuwa naona tu pale unatajwa ni askofu na umeandikwa andikwa kwenye nani na namba yako nikaitafuta, saidie nauli ya kwenda Bukoba. Sasa unaweka simu, ni mchungaji amekupigia. Naweka simu chini. Yesu ndiye tumaini letu sisi. Nikuombe basi, weka roho yako mahali pa kwanza, mkubali Yesu. Achana na mwili unakudanganya, sitapata mwanamume, sitapata mwanamke. Maana wengine burudani yao ni mwanamume, ni mwanamke. Nikiokoka, nikiokoka, nikiokoka nitapata wapi mwanamume? Nitapata wapi mwanamke? Hiyo sio kipaumbele. Mwanamke sio kipaumbele,